Walahuma, na wana wao Bukhari na Muslim, an Sahl bin Sa'd, hadithi kutoka kwa Sahl bin Sa'd bin Malik bin Khalid al-Ansari as-Sa'idi al-Khazraji radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana alifariki mwaka 88 Hijiria akiwa amepetuka miaka 100. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema ile siku ya vita vya Khaybar. Siku ya vita ya Khaybar. Khaybar ni vita ilipiganwa baina ya Waislamu na Mayahudi kwenye mji unaitwa Khaybar, kaskazini mwa Madina huko. Alisema maneno haya, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasula, kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake. Kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wayuhibbuhu Allah wa rasuluhu, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah ataleta ushindi kupitia mikono yake, kwa maana itapatikana fathu na ushindi kupitia mikono yake. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum, wakawa watu wanazungumza zungumza katika usiku wao. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum, wakawa watu wanazungumza zungumza, wanazungumza, wanaingia kwenye mazungumzo, labda fulani huyo atakuwa hivi. Kulluhum ayyuhum yu'taha, ni nani katika wao atakayepewa jambo hilo, nani atakayepewa bendera hiyo? Falamma asbahu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Falamma asbahu, wakati walipopambaukiwa, ghadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walirauka kwenda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kulluhum yarjuu an yu'taha, wote wanatarajia kupewa hiyo bendera, kila mmoja anaona nitapewa mimi. Faqala aina Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqila huwa yashtaki ainaihi, akaambiwa Ali ibn Abi Talib anaugulia macho yake, ana ugonjwa wa macho, aumwa Ali ibn Abi Talib. Faarsalu ilayhi, wakatuma mjumbe kwenda kwake. Faarsalu ilayhi, wakatuma mjumbe kwenda kwake. Fautiya bihi, akaletwa. Fabasaqa fi ainaihi wa daa lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate kwenye macho yake na akamwombea dua. Fabasaqa fi ainaihi, akamtemea mate katika macho yake. Wadaa lahu, na akamwombea dua. Fabaraa, Ali akapona. Kaan lam yakun bihi waja'un, kana kwamba hakuwa na maradhi yoyote. Akapona, akawa kana kwamba hana maradhi yoyote, mzima, macho yako safi kabisa. Faatahu raya, akampa ile bendera. Faqala unfudh ala rislik, akamwambia nenda kwa upole kabisa, usitumie nguvu. Unfudh ala rislik, ay imdi ala rifqika min ghairi ajala, nenda kwa utaratibu, kwa upole wako, pasi na haraka. Hata tanzila bisahatihim, mpaka utakapofika katika ardhi yao, katika yale maeneo yao na viunga vyao vile. Ukifika kwa hao Mayahudi, nenda mpaka ufike kwenye viunga vyao. Thumma du'uhum ila alislam, kisha uwalinganie kwenye Uislamu. Ukifika huko walinganie kwenye Uislamu, jamani kuna hili na hili. Wa akhbiruhum, na wape habari, waelezee wao, mimma yajibu alaihim min haqqi llahi ta'ala fihi, katika yale ambayo yanapasa juu yao miongoni mwa haki za Allah. Waelezee kwamba katika haki za Allah ambazo nyinyi mnatakiwa mumfanyie kadha wa kadha wa kadha, antaabuduhu wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Waambie maneno hayo kwamba muabuduni Allah aliyekuwa peke yake, msimshirikishe na kitu chochote. Ukifika waambieni wa hawa jamaa, ukifika Ali waambie hayo. Fawallahi, ninaapa kwa Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Allah kumuongoza kupitia wewe mtu mmoja tu. Allah kumuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, khairul lak, ni bora zaidi kwako wewe, min humri naami, kuliko ngamia wekundu, ay al-iblu al-humur wa hiya anfasu amwali al-arab, ngamia wekundu, na ndio ilikuwa mali yenye thamani zaidi katika mali za Waarabu kwa wakati huo.
Yadukun, anatafsiri neno moja pale ambalo ni katika maneno mageni. Yadukun ay yakhudun, maana yadukun walikuwa wanazungumza zungumza, wanaingia kwenye mazungumzo wakiyajadili yale walioyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi